Kuna watu hauambii kitu, yani kila anachokiona, yani alimradi hakina madhara kwenye mwili wake, yeye anafanya. Yani hela alimradi ingie mfukoni, sawa sawa kaua, sawa sawa kakaba, kapiga kabali mtu, sawa sawa kanyonga, alimradi haina madhara kwake, yeye achukua tushe. Na kuna watu akishakuwa ana nini ile bunduki, aweza kufanya lolote, najua hakuna mtu, hauna cha kumfanya. Sasa hawa ni watu hatari sana huko siku ya Qiyama huko. Ndio hawa ambao wao dunia wameitoa tumboni au wameitoa kichwani wakati ya tumboni, ndio hivyo. Sababu kuna wengine dunia iko wapi? Hapa kwenye tumbo, chakula chochote yeye anakula, cha halali twende, cha haramu twende, hakina madhara, yeye ala tu. Masahaba radhiallahu anhum alikuwa anatapotaka kutoka, eti mke anampa nasaha. Sisi wakati wetu wanaagiza leta chips, hala hataki kujua kwamba imetoka wapi. Kwa hiyo utajua mwenyewe ukiiba sawa, lakini wewe mletee tu. Tumeelewana mashehe? Sasa mwanamke anampa nasaha mume wake, anamwambia tahadhari na kutuletea chakula cha haramu ndani ya nyumba. Tuko ridhaa kuvumilia njaa ya wapi? Hapa duniani, lakini hatuko tayari kuvumilia njaa wapi? Akhera huko ndio kuna ndio kugumu zaidi. Sasa kama kuna mwanamke ambaye ana Allahul musta'an. Allah tujalie tuwe katika hao.